Mbunge wa Ukonga Mwita Waitara ametoa wito kwa serikali kushughulikia mapema mkanganyiko wa utendaji kazi kati ya Dawasco na Dawasa, huku akieleza kuwa kitendo cha kupeleka bungeni kwa miswada ya sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali kwa hati ya dharura hakina lengo jema kwa ustawi wa taifa. Ili kujua mengi aliyoyaongea, sikiliza.
Kuna mkanganyiko mkubwa kati ya DAWASA, DAWASCO na halmashauri zetu. Nadhani hata kabla ya kuleta sheria ni muhimu mkaangalia. Issue hapa sio kuongeza majukumu ya DAWASA. Swala la msingi, miradi ambayo DAWASA wameanzisha haijakamilika mingi. Shughuli ambazo wamepewa hazijakamilika. Kwa kuna mwingiliano mkubwa wa mamlaka hizi tatu. Kwamba kuna miradi ipo ya DAWASA, kuna miradi ipo ya DAWASCO na kuna shughuli ambazo zinafanya halmashauri zetu. Kwa hiyo lazima kuwa na utaratibu mzuri ambao kimsingi jambo likianzishwa leo limemalizika. Lakini lingine, maji taka Dar es Salaam ni shida kubwa. Kwa mvua ikinyesha dakika mbili tu kila mahali panafurika. Na wananchi ambao sio wastaarabu ndio wanatumia muda huo kwenda kufungulia maji machafu kuingia mtaani. Kwa hiyo tunaugua si kwa sababu kila Jumamosi wafunge maduka. Na labda niseme vizuri, waziri wa sijui kama waziri hata wa fedha ameshafuatilia ili jambo la kufunga maduka Dar es Salaam. Kwa kweli kwetu ni shida kubwa kweli kweli. Hivi unatumia akili gani? Kwa sababu mwananchi, mama lishe yule baba lishe anafungua asubuhi, ana dustbin pembeni, amepika chapati, ni siku ya Jumamosi, watu wanaweza kununua mandazi yao, chapati zao muda ule, unamwambia funge mpaka saa 4. Na watu wafanye usafi. Kwa hiyo wanafunga maduka hata ya dawa. Sasa kama umepata shida usiku, umeugua, unahitaji huduma ya dawa, unaambiwa duka lazima lifungwe. Hilo duka sio chafu. Kwa nini asiangalie mtu ambaye kwa kweli ni mchafu ndio wajibishwe? Lakini hii ni amri ambayo tumejaribu kuangalia, sio imeandikwa kwenye sheria gani. Sasa bwana sheria mkuu wa serikali, tusaidie mambo kama haya. Unapoleta mabadiliko, hata kauli za viongozi ambazo hazipo kwenye sheria yoyote katika nchi hii, leta tuonyeshe kuingiza kwenye sheria kama ni lazima, ili basi mtu akisoma, wananchi wanaenda wanaangalia hivi imeandikwa wapi. Rais amesema wafanye usafi kila siku ya Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Amekuja mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akaongeza ya kwake, mkuu wa wilaya ataongeza ya kwake. Sasa hii nchi inaendaje kweli? Hii kila mtu ni amri amri tu kweli. Kwa mnapozungumza habari ya maji Dar es Salaam, uchafu wa ule kuna shida kubwa pia hiyo ambayo inasababishwa, mwende muifanyie marekebisho muhimu zaidi. Kwa cha muhimu hapa ni kuiwezesha hii DAWASA ifanye wajibu wake, kwamba mvua ikinyesha miundombinu ile imetengenezwa, imerekebishwa, maji yana maelekezo yake. Hii kitu kwa kweli hakijafanyika na imekuwa ni sehemu ya shida. Lakini lingine, Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa naangalia hapa hii sheria ya petroli hakuna sehemu imetajwa hapa gesi, labda mtanisaidia baadaye. Hivi ukizungumza maliasili gesi haimo. Maana umezungumza hapa madini na petroli, lakini gesi ni sehemu ya maliasili pia. Lakini hapa naona kwamba hajazungumza, lakini imeelezwa jambo ambalo itabidi mtujibu kwamba juzi, na amesema Mheshimiwa Tundu Lissu wakati akiwa mzima wa afya hapa ndani kwamba hizi sheria ambazo zinakuja kwa spidi haraka kubwa, na ukiona kamati hii sio kwamba naituhumu, kamati imesema inaunga mkono, hata mambo mengine wangetueleza wao kama kamati ya sheria. Hii sheria ilikuja juzi hapa, tukasema imekuja kwa dharura. Kuna mambo mengi nchi hii ambayo tunafanya sasa, yani nguvu kubwa inayotumika leo ya mekanikia na vitu vingine vyote ni dharura hii imetufikisha hapa tulipo. Sasa hii kamati imeshauri nini serikali kwamba ni kipindi kijacho hii habari ya dharura tuache, tuzingatie utaratibu, tupokee ushauri wa bunge, hata kama usiangalie chama chake, sura yake, uwezo wake, angalia hoja mezani. Dharura, Mheshimiwa Naibu Spika, imetumiza, imegharimu taifa hili, na hii tabia inaendelea kujirudia. Lakini kamati, Mheshimiwa Mwenyekiti, ameona muhimu kuandika kujisifia kwenye taarifa yake pale mwanzoni. Lakini naomba ushauri muhimu kuzingatia kwamba muhimu muangalie mambo ya msingi yazingatiwe ambayo tumesema. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo lingine ambalo nimeliona hapa ambalo msemaji wa kambi rasmi amezungumza ni hii ni kitendo cha kuondoa nguvu ya bunge. Tuliomba kwamba kama sheria, hata mambo ya msamaha wa kodi, kama sheria inarekebishwa basi bunge, kwa sababu mikataba hii ambayo mingi imeingiwa katika taifa hili mikubwa mikubwa ya mabilioni ya fedha, bunge limekuwa likinyimwa haki ya kuipitia na kuishauri serikali vizuri. Kwa hiyo tukaona kuingiza kipengele hichi cha kulazimisha mkataba huo mkubwa uletwe humu bungeni ili tupate fursa ya kuona sheria hiyo na mikataba mbalimbali. Sasa tena ndugu zangu, mnaleta hoja ya kusema muondoe bunge lisio na uwezo wa kuweza kuhoji. Hii na ni sehemu ya tatizo kubwa zaidi. Na nyinyi wenyewe mnasema tunamunga mkono rais kwa sababu sasa bunge liwe na meno, bunge liwe na nguvu, kumbe ilikuwa ni kanyaboye, kwa ni uongo tu. Mmezunguka miezi miwili, mmerudi mnafuta tena fursa ya bunge kupata sheria mbalimbali na kupata fursa ya kuweza kujadili vizuri. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, jambo la msingi tukubali. Naona kuna maneno kuondoa msamaha wa kodi. Ni kweli kwamba kuna baadhi ya miradi hata kule Dar es Salaam tumeathirika. Miradi mingi Imekwama kwa sababu kuna fedha inatakiwa ilipwe ya ziada ili fedha zitoke kuja kwa miradi ya maendeleo. Lakini shida kubwa iliyopo ni ustaarabu wa mawaziri hawa ambao tunawateua katika taifa hili, kwamba akipata fursa ya kutoa msamaha wa kodi, hatujamsahau Daniel Yona hapa na mmemfunga sio kifungo cha gani kile yupo, lakini yeye alitoa msamaha na wengine juzi wamewajibishwa kwamba wamepuuzia puuzia hivi. Kwa hiyo ninachoomba ni kwamba Mheshimiwa Naibu Spika, unaposema waziri apewe nafasi ya kutoa dhamana hata kama ataunda kamati, yani waziri ndio anapaswa kushauriwa, lakini waziri huyo huyo ndio anapaswa aunde kamati ambayo itamshauri. Alafu waziri huyo akisha, yani yeye mimi nataka Waitara nataka kushauri sasa. Alafu Waitara anatafuta watu wake wanaunda kamati ya kwake Waitara ndio wanamshauri. Alafu Waitara akipewa ushauri wa watu wake aliounda, alafu sasa anaamua kutoa msamaha wa kodi. Sio hiyo imekaaje hiyo? Kwa hii ndio mahali ambapo kuna mianya ya rushwa, ndio watu wanapitisha dili zao, anatengeneza watu ambao wanawajua. Kwa lazima kiwe chombo kingine ambacho hiyo kamati ya kumshauri waziri ikishaundwa, nani ana cross check? Baki haionyeshi kwamba itakuja kwenye kamati yoyote wala itakuja kwenye bunge hili. Ili sasa umdhibiti waziri kwamba kutoa msamaha iwe kweli kuna ulazima na mradi ambao ni mkubwa, ambao una maslahi makubwa katika taifa hili, ndio nafasi itolewe. Na lakini pili, ikigundulika kwamba waziri ametoa msamaha kijanja kijanja ambaye yeye mwenyewe ananufaika, sheria iwepo ya kumwajibisha huyo waziri kwa mujibu wa sheria zilizopo, ndio itamdhibiti. Yaani mtu ufika mahali anapewa nafasi aogope kwamba kweli mimi nataka nitoe msamaha, huu msamaha ni genuine, una maslahi mapana ya taifa langu, na je yeye nani anaweza kumhoji? Haya ni mambo ya msingi sana ambayo anaweza kuzingatia ili haki iweze kutendeka. Mheshimiwa Naibu Spika.